Wamama power!
Power!
Wamama power!
Power!
Wamama power!
Power!
Kwa majina naitwa Anpei DCI, Deputy President, Bunge la Mwananchi Jacaranda. Na leo nataka kuaddress huyo senator wa Uasin Gishu anaitwa Mandago. Mandago, wewe sijui nikwambie nini. Wewe Uasin Gishu imekushinda, sasa umepeleka hiyo mdomo yako Trans Nzoia. I am telling you Mandago, usiletee upuzi, usiletee ujinga gavana wetu George Natembeya. Kama kazi imekushinda Uasin Gishu, kama senator haina kazi, you can go and feed your family, Mr. Mandago.
Kabisa.
Trans Nzoia, we have a governor, working governor. Governor ambaye si mkabila. Governor ambaye ni mchapa kazi. Governor ambaye anajua ni nini wananchi walimchagua afanye. Governor wetu Natembeya is not a tribal leader. Governor has been tried and tested. Wakati ambao unaenda huko unaongea wewe na huyo Faruku wako, Faruku is just a dropout. Faruku hata hawezi panga huko Trans Nzoia, mnatuambia ati gavana ni tribal. Tunakwambia uachane na gavana wetu George Natembeya. Huyo ndio Western inamuona kama kingpin.
Kabisa.
Huyo ndio hii nchi inajua ya kwamba akienda kwa table he brings the fruits to Western people. We are not going to joke with anybody bringing nonsense to our governor. Mandago, I want to warn you as Deputy President of Bunge la Mwananchi, I'm warning you. The next time you address the governor of Trans Nzoia like that, we are going to call order with you. Hakuna kazi unafanya kule Uasin Gishu, kazi ni kutembea ukiongea about George Natembeya. Wewe unajua maendeleo ambapo George Natembeya amefanya Trans Nzoia ni mengi sana. Wewe hata kama senator hakuna kitu umefanya, kupiga tu mdomo kwa rallies. We want to tell you that Natembeya is a leader. Natembeya is somebody who is not a politician, is a leader.
Correct.
We are not going to entertain you people just lecturing Natembeya the way we are. Na mjue Natembeya kona wafuasi na Natembeya kona diehard. We are going to defend him up to the last minute.
Kabisa.
Mimi nataka kuambia Honorable George Natembeya, stand firm governor, stand firm. Usitishwe na hawa watu wanabweka bweka kama umbwa.
Hawana adabu.
Wao wanabweka na hakuna kazi ambayo wanafanyia wananchi. Wewe ni mtu ambaye unafanya kazi kuanzia asubuhi hadi jioni. Maendeleo kule Trans Nzoia tumeona, wananchi wameona, na leadership yako it's being admired across all Kenya. We applaud you and we say continue with that spirit, Honorable George Natembeya.
Asanteni sana kwa majina ni Sara mtoto wa mama, Bunge la Mwananchi Jacaranda member. Niko hapa direct mpaka Trans Nzoia County, Uasin Gishu County. Kuna wapumbavu wengine wametoka Uasin Gishu County. Mmoja anaitwa Mandago, senator, mpumbavu kabisa, wewe ni mpumbavu siku zote. Wewe ukiona akili zako na za George Natembeya zina rhyme. Wewe angalia kaunti yako venye inakaa, alafu uende Trans Nzoia uangalie venye kuko. Unakuja kwa address Natembeya, mnatoshana akili. Wewe ni mpumbavu sana Mandago. Fanya hivi, Jackson, I warn you as a woman. Fanya hivi. Achana na George Natembeya. Ukiwa na hii kasi inaitwa Faruku, sijui Furuku. Faruku ni nani sasa anaweza kuja ati anaanza ku approach yani anakuja kwa address gavana wangu? Nyinyi wapumbavu wenye hata hamjui siasa ni nini. Hamjui maendeleo ni nini, kazi yenu tu ni upumbavu na kukimbizana. Natembeya hajamaliza kazi Trans Nzoia County. Muache afanye kazi. Natembeya hajapanga ground vizuri, hajamaliza, ndiye ameanza tu. Ako tu na 3 years. Mnaanza kuleta upumbavu huko mkisukuma kiumbwa fulani kinaitwa Kakai Bisau, sijui Kakai Bisau. Pisau kwanza wewe Natembeya ndiye amefanya ufike mahali umefika.
Yeah.
Kabisa. Kama si Natembeya ungekuwa saizi unasikika. Najua vizuri sana venye mmeanza Natembeya mpaka akufikisha hapa mahali umefika. Saizi umemea pembe za ujinga zenye hata hazi make sense. Eti umeshikana na utu tukale tuwili tunakupeleka peleka hivi.
Takata hizo pembe.
Mimi nakwambia hivyo Bisau.
Sikiza ground, na unajua venye Trans Nzoia tunafanya, tutakunyorosha 2027. Jifanye udanganye ukuje kwa ballot. Eti unakuja kuharibu kura za Natembeya.
Tutamtoa mbio.
Natembeya baada ya collect Trans Nzoia County. And saizi tunaambia watu wa Trans Nzoia County. Yaani naongea na watu wa Trans Nzoia County nikiwaambia, msijaribu kupumbazwa na hiyo kasi inaitwa Nakhumicha. Nakhumicha enda asimame Bungoma Webuye huko kwao. Aachane na Natembeya, amalize kazi home. Trans Nzoia County. Trans Nzoia County imeanza kutengenezwa na Natembeya tu, kando na hao magavana wengine wenye wamekuwa. Hakuna gavana yoyote mwenye amekuwa Trans Nzoia ikakaa venye imekaa saa hizi. Mbita alikuwa hapa, hakuna kitu Mbita alifanya miaka 10 mzima. Hata barabara ya kutoka Kitale town kwenda kwa Longolo, kwenda Endebess, kufika boda, hakuna hiyo barabara hii kutengenezwa wakati wa Mbito. Lakini saa hizi mmeona imewekwa lami na inatembelewa na magari vizuri sana, watu wanafurahia. Hatujamaliza maendeleo Trans Nzoia County na George Natembeya. Muache George Natembeya aende mpaka 2032, akikuja kuitisha presidential, nyinyi mrudi mpishane huko, mpigane huko na hiyo kitu ya governor. George Natembeya hafai kupishana na mtu saizi. Wapumbavu kama kina Nakhumicha, kama kina Pisau Kakai, nyinyi ndio mngekaa mshikilie ground, museme tunafanya aje, Natembeya msukume arudi pale. Lakini nyinyi wapumbavu mshakimbilia pesa, sasa mmeona pesa. Nyinyi ni wapumbavu kiasi gani nyinyi? Na ndio maana mnakaa hivyo mpaka wanaona walio hatushikanangi. Tumieni akili kama mlisoma bwana. Acheni upumbavu. Mimi sitachoka ku address. Mimi natoka Saboti constituency. Naitwa mtoto wa mama Sara. Sitawapembeleza Kakai Bisau kwanza wewe. Wewe kwanza Natembeya ndiye amefanya mpaka ukakuwa MP. Hakuna sia Faruku alikuwa. Hiyo time Faruku alikuwa anakujua wewe. Hii kazi inaitwa Jackson Mandago alikuwa anakujua. Ama saizi wameona vimeelewa sasa wamekuja kuja. Ni wabumbafu kama wewe. Shikana na hiyo group yako na ujue raundi hizi tutakunyorosha viboko kama Waluya na tukupembelezi. Kula viboko vitambe savi wewe.
Kangali.
Kaka hiyo kula viboko vitambe savi. Nakhumicha. Kwanza wewe uende utafute bwana uolewe. Uanze kuzaa ndio ukuje usimamishe eti wewe sasa tunachukua wewe tunalinganisha na Natembeya. Wapi na wapi wewe Nakhumicha wewe na Natembeya?
Aenda kwetu.
Kazi ya CS peke yake ilikushinda na hata watu wa kwetu peke yao wako wanasaidika. Kazi yako ilikuwa ni kupaka makeup na kutembea na wanaume huku ukipita. Saizi eti sasa umeona hiyo imekushinda, CS imekushinda. Kasongo ameona akuja kuweke pale uharibu kura za Natembeya. My friend, nakwambia hivi, Susan Nakhumicha, I own you. Achana na Natembeya, amalize kazi Trans Nzoia County. Hajakafunga bado. Sisi watu wa DAP Kenya tuwapembelezi, tumekuja na Tawe Movement. Na Tawe Movement itasimamisha in Western Region mzima. Natembeya akisimama msituni tunamuita Simba. Akisimama uwanjani tunamuita striker. Akisimama barabara tutasema nini sasa? Tutaita majina gani? Huyo ndio, yani huyo ndio Simba ya Western. Achaneni na Natembeya apange. Muende mumuulize tufanye nini 2032 ikifika. Tukusimamisha kama presidential candidate, aseme yes, ama kama haitawezekana aendelee kulead, sababu amepanga Trans Nzoia iko lock. Mimi nasema hivi nikimalizia, Nakhumicha, Bisau na zile makazi ya zingine, achaneni na Natembeya amalize kazi yake.
Jina naitwa Jamal, Women Rep, Bunge la Mwananchi, Jacaranda. I'm here to address Farouk and Jackson Mandago, Senator wa Uasin Gishu County. Hiyo ujinga mmeanza kuenda Trans Nzoia kusumbua Natembeya, nakwambia tutawafikia kwa mtapenda. Tutawafikia mtapenda. Mandago, concentrate na Uasin Gishu, usifanye tukukosee heshima kama wamama wa Embakasi East. Farouk, you are not even a politician. Wewe huwezi simama hata MCA na mtu. Wewe sijui ni nani tu kwa hii serikali. You are not even a politician. Unaenda kununua wamama, unawapea pesa, unafikiri hatujui. Ati waende waanze kufurahi huko ukiongea. Hao wamama ni wanatembea. After umewapea pesa wamekula, wamerudi kwa Natembeya. Si, mimi nilikwambia mimi ni mtu wa mlima but napenda ule jamaa. 2022 nikikutana na Deputy President na Sarah kule Kitale. Tumepigia Natembeya siasa since 2022. Ule jamaa mpaka leo.
Mpaka leo tuko na yeye.
Si hatujampigia siasa ati tunataka pesa yake. Sisi tunapenda ule jamaa. With or without money tutasupport huyu jamaa. Hiyo ujinga mnaenda kusema ni mkabila. Umeingia kwa ofisi yake ukapata watu wameajiri kazi pale. Ama unaongea tu Natembeya ni mkabila. Hata sijui mlipata aje right ya kuingia pale. Pale mfai kuingia ovyo ovyo. Huyo jamaa ndiye ako na ufungu yetu ya mtu yote kuingia Western. Si unatoka mahali unatoka na unakuja unaanza kupiganisha Waluya. Wewe unajua kuunganisha tu Waluya venye ni ngumu. Venye hao watu bana ni kichwa ngumu, alafu wewe unakuja kusumbua huyu kijana wetu.
Sisi tunapenda na Natembeya na tutamsupport mpaka mwisho. Mandago, concentrate bwana mahali pako. Huyu Natembeya tumemsupport na tutamsupport with or without money, tutasupport huyu jamaa.
Kabisa.
Mtu yote anaingia huko ujinga ujinga hatapenda. Bisau, Chris, sijui nani, wajinga wote mnamezea ile kiti hamtapata.
Atakimbia.
Tutawatoa mbio Kitale, wacha niwaambie. Nyinyi mtu anatoka from nowhere anakuja anawaseparatisha. Waluya nyinyi mmekataa kuja pamoja. Kuna watu wamekuwa kwa siasa, Waluya wenzenu wakubwa wako pale mbele. Kama bado Natembeya ako shule, Natembeya amemaliza shule, ameingia kwa siasa. Majamaa bado wako kwa siasa. Hakuna hata kitu wamefanya maana Western. Natembeya amekuja anataka kusaidia Waluya, nyinyi hamtaki kusaidika. Mimi natoka Murang'a. Huyu jamaa tunamsifu tukiwa Murang'a. Tunaona kazi yake na bado tutaenda tumpigie kura 2027. Wewe mbio tutakuja kama wamama, tutakutoa mbio sana. Yo ujinga umeanza, unataka kutumwa hapo na UDA ati uharibu kura za Natembeya. Tutakufikia, utapenda. Yo ujinga umeanza, utoke hapo haraka sana. Bisau, Chris, kama sio Natembeya hata hatuko tunawasikia hivyo tunawasikia. Alafu kuna ka MCA kengine kajinga nimesikia pia kanataka kusimama. Unamezea kitu wezani nayo. Alafu nyinyi watu Waluya wakubwa mko pale kwa viti kubwa kubwa. Mmekuwa pale kutoka kitambo na hakuna kitu mmesaidia Waluya. Sasa mtu wenyu ametokea hapa anataka kusaidia Waluya, badala mumuunge mkono, nyinyi ndio mnaenda mnampiga. Ati Natembeya ni mkabila. Mkabila, nyinyi mnajua Kitale venye inakaa. Nyinyi watu wengi mmefika Kitale mkaona Kitale venye inakaa. Familia yangu iko Kitale, ni Wakikuyu wanafanya biashara huko na sisi tumetoka Murang'a and we are safe. Na tumesema tutamsupport mpaka dakika ya mwisho. Sawa Faruku, wewe unafuata urudi shule wewe. Wewe kisiasa uko chini, kila kitu yako iko chini. Unafaa urudi shule ufanye biashara tofauti. Wewe hata agriculture ndio inakufaa. You are a, I don't know, form to drop out. Hata nikisimama na wewe area yako MCA na kushinda. Sababu akili yako haifanyi vizuri. Unaenda kulecture Natembeya. Natembeya is a man, you are a boy. Sisi hatuna time ya vijana wadogo. Sisi tuko na time ya kusupport wanaume. Wewe hata sijui nyumba yako unakaa aje. Alafu wewe Lachi wewe sijui unaitwa, hata sitaki kujua majina zako vizuri. Ati unataka kusimama governor. Wewe hata uko kwa ndoa mwanamke hata hujajipanga. Hata huna ndoa ndio maana unataka kusumbua watu. Enda kwanza tafuta ndoa, tulia kwa ndoa yako ndio uanze kusimama, kuwe na msimamo. Huwezi kuwa na msimamo katika kisiasa na una ndoa. Huwezi panga hata nyumba yako. Nakhumicha wewe, Nakhumicha wewe, Nakhumicha wewe, tumekuona. Tutakukujia kama wanawake mpaka sisi tutakuchapa, tutakutoa Trans Nzoia mbio, tutakutoa Trans Nzoia mbio.
Hapo.
Where were you when Natembeya yako amesimama hiyo kiti? Hata Sangwe nimesikia pia ni kama unataka kunusanusa hii kiti. Tutakutoa mbio na hii kiti bibi yako amepewa na Natembeya anipee mimi nichukue. Wewe bado msupport umepewa bibi kazi na pia nasikia nyuma nyuma unataka hiyo kiti. Aki nikisikia umetamka, natoa bibi yako mbio kwa ofisi na kalia kiti yake. Huyu jamaa amewashika, amewasaidia, amewaleta wakale pamoja, amewapea kazi na mnaongea matope. Faruku wewe nakwambia tunakuona sana. Tunakuona sana. Next time tukupate Western hautapenda. Next time tukupate hapo Kitale Trans Nzoia, ukiongea ujinga ujinga zako hapo, hatutapenda. Hautatoka from now unakuja kulecture mtu wetu. You are a small boy to us. Sisi ni wanawake but you are a small boy to us. Don't dare Natembeya. Natembeya ni jamaa wetu na tutamsupport mpaka mwisho. Na tunampenda. From all the way from Murang'a we love Natembeya.